Watu wengi wamekuwa wakijiuliza nini ambacho kinaendelea sasa hivi huko nchini Kongo katika mji wa Goma, na maswali ni mengi kwamba nini ambacho kimesababisha mpaka vita hiyo kati ya M23 na mji wa Goma. Mimi naitwa African Voice kutoka hapa Top Level, nimekuandalia kinachoendelea sasa hivi katika mji wa mashariki wa Goma na nini ambacho kimesababisha, na je, serikali ya Kongo ina lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki? Lakini tumeona pia jeshi la Umoja wa Mataifa ukiingilia kati na kuweza kuwasaidia raia ambao wako katika mji huo wa Goma. Sasa stori kamili iko hivi. Mji wa mashariki wa Goma umekuwa uwanja wa vita huku mapigano makali kati ya vikosi vya serikali ya Kongo na waasi wa M23 yakizidi na kuwawekea raia waliojawa na hofu na kuzidi mzozo wa kibinadamu. Wakazi wanaelezea mitaa ikitoa sauti kwa milio ya risasi na milipuko, huku madai yanayokinzana juu ya udhibiti wa mkanganyiko wa mafuta na hofu katika jiji. Tunasikia milio ya risasi kila mahali, hakuna anayethubutu kutoka nje, alisema Jean Baptiste, mkazi wa Goma aliyejificha nyumbani kwake tangu Jumapili. Maelezo yake yanaakisi yale maelfu walionaswa katika mapigano hayo wakati wapiganaji wa M23 wanaoshutumiwa kuwa na uungaji mkono wa Rwanda waliingia mjini kufuatia mapema weekend. Video zinazosambaa mtandaoni zinaonyesha waasi wakishika doria katika barabara kuu, ingawa mamlaka inasisitiza kuwa jeshi litaendelea kudhibiti maeneo ya kimkakati ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege. Takriban raia 17 wameuawa na zaidi ya watu 300 kujeruhiwa kulingana na ripoti za AFP, huku Umoja wa Mataifa ukionya juu ya kuanguka kwa binadamu. Njia muhimu za ugavi hadi Goma zimezuiwa na uwanja wa ndege, njia za kuokoa watu umefanywa kuwa hauwezi kutumika. Upungufu wa nguvu za maji hutesa vitongoji na kusababisha kukata tamaa. Hayo ndiyo mambo ambayo mpaka sasa hivi tumeweza kupata, lakini bado ripoti ambazo zimenifikia mimi zinasema kwamba serikali ya Kongo inasisitiza kuwa bado inadhibiti mji huo na imeshtumu nchi jirani ya Rwanda kwa kutuma wanajeshi kuvuka mpaka kuisaidia M23. Kigali inakanusha hilo, lakini pia Rwanda inasema Kinshasa inaunga mkono wanamgambo wanaotaka mabadiliko ya utawala mjini Kigali. Lakini katibu mkuu wa UN amehimiza Rwanda kuondoa wanajeshi wake DRC na kukomesha msaada wa waasi M23. Lakini pia katika mkutano wa Umoja wa Mataifa, Uingereza, Marekani na Ufaransa zililaani Rwanda kwa kuunga mkono hatua hiyo, na Baraza la Usalama lilitaka kuondolewa kwa vikosi vya nje. Tangu kuanzia mwaka 2025 zaidi ya watu 400,000 wamekimbia makazi yao kaskazini na Kivu Kusini majigambo karibu na mpaka na Rwanda, kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kudumu kwa wakimbizi. Rais William Ruto wa Kenya amesema Rais Paul Kagame na Felix mkutano wa upatanisho. SADC imelaani mauaji ya wanajeshi wake 12 yaliyotelekezwa na M23. Mamlaka ya DRC imezuia ufikaji wa uwanja wa ndege Goma. Kenya imeitisha mkutano wa dharura wa kikanda huku kukiwa na wasiwasi wa vita kubwa zaidi kuweza kutokea. Haya ndio mambo mpaka sasa hivi ambayo yameweza kutufikia, lakini mpaka wa Kongo na Rwanda ninavyokuambia hivi sasa haupitiki.
Ndio.
Mpaka wa Kongo na Rwanda mpaka sasa hivi ninavyokuambia haupitiki. Hali si shwari kati ya nchi mbili, DRC Congo pamoja na Rwanda.
Bana, hizi taarifa kusema kweli zinasikitisha sana. Ukiangalia sasa hivi kwanza Kongo imekuwa na machafuko sana. Machafuko ya Kongo hayajaanza leo tu, yameanza muda mrefu sana. Ukiangalia ukifuatilia nchi ya Kongo imekuwa ni nchi ambayo kwa Afrika haina utulivu, umeona eh?
Kumekuwa na machafuko mengi sana hususani kwenye migodi, kwenye uchimbaji wa madini imekuwa ni kuna machafuko makubwa sana. Of course nchi ya Kongo sasa hivi kusema kweli huwezi kusema da niende Kongo kama una enjoy kabisa eti unaenda Kongo. Kitu ambacho cha kwanza utakuwa unafikiria kwamba ni vita, umeona? Ni kitu ambacho of course kinatupa nani sana, kinatupa of course hofu sana kwa mtu ambaye unategemea kwenda Kongo, unakuwa na hofu sana kwa hivi vitu ambavyo vinatokea. Haya machafuko inavyosemekana kulikuwa kuna Watanzania 43 walikuwa wamejificha sehemu hivi, walikuwa wanaomba msaada, na sasa hivi kwa taarifa ambazo tumezipata, kuna video ambayo tulioipata the way walivyokuwa wanaokolewa wale wa Tanzania 43 na jeshi la UN. Inasemekana sasa hivi jeshi la UN limepamba moto kweli kweli kuhakikisha raia wanakuwa salama, hususani raia wa nchi za kigeni, kwa sababu Kongo huwezi kusema kwamba ni Wakongo peke yake wapo kule, kuna raia wengine wengi sana wanaotoka nchi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo tunaona UN sasa hivi inajitahidi sana kufanya uokoaji kwa sababu ile jeshi limejaribu kuteka baadhi ya sehemu. Inasemekana sasa hivi kuna baadhi ya sehemu hazipitiki kabisa. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi Kongo tunaweza kusema kwamba kuna machafuko makubwa sana yanaendelea. Aha.
Kama nilivyosema na kama alivyosema ndugu yangu hapa, mpaka wa Kongo na Rwanda haupitiki na kuna baadhi ya maeneo yamekuwa ni magumu sana kuweza kupitika.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka kati ya DRC Congo na Rwanda umeripotiwa kufungwa baada ya waasi wa M23 kuingia Goma.
Ndio.
Chanzo cha kidiplomasia kiliambia shirika la habari la AFP kama alivyotaja hapo awali kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia au kutoka kwenye kivuko kikuu kati ya nchi hizo mbili. Ni wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa ambao huduma zao sio za dharura na familia zao waliruhusiwa kuvuka walipokuwa wakihamishwa kupitia Rwanda. Shirika la utangazaji la Rwanda liliripoti kuwa baadhi ya mabasi yaliyokuwa yakisubiri kuhamisha wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa na familia zao. Eneo la Goma ni mji mkuu wa eneo la Kivu Kaskazini na nyumbani kwa zaidi ya watu milioni 1. Mji huo ambao uko katika mpaka wa DRC Congo na Rwanda ni kitovu muhimu cha biashara na usafirishaji ambacho kinaunganisha miji ya uchimbaji madini kama ulivyosema, Inayosambaza madini na madini yanayohitajika sana kama vile dhahabu, bati, kolteni, kiungo muhimu katika utengenezaji wa simu za mkononi.
Ndio. Ndio. Unajua kitu ambacho watu wanajiuliza ni kwamba ina maana jeshi la Kongo limeshindwa kabisa kuwadhibiti hawa M23. Julikana kwamba jeshi la Kongo ni jeshi kubwa sana, lakini M23 ni kikosi tu cha wanajeshi kimeweza kuteka sehemu. Watu kitu ambacho wanajiuliza zaidi, ina maana jeshi la Kongo limeshindwa kabisa kuwadhibiti hawa watu.